Moja ya mafanikio ya Royal Tour ni pamoja na utalii wa mikutano kama huu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa guide number 1 wa kuongoza utalii hapa nchini. Tunasema alibeba ile dhana au maono makubwa kwa kuonyesha kwa vitendo ili watu waamini kwamba kumbe sekta ya utalii inaweza ikaibeba nchi kuliko sekta nyingine yoyote ile. Ugeni huu ni wa muhimu sana kwetu sisi kama nchi ya Tanzania kwa sababu tuna mazao mengi ya utalii, lakini moja ya mazao ambayo tunapaswa kuyaanzisha ni pamoja na mazao ya utalii wa mikutano, tunaita MICE tourism. Nadhani hata Mheshimiwa Waziri Mkuu jana mlisikia akiongelea MICE tourism. MICE tourism ni kama hii ambayo imefanyika kuanzia jana na leo inaendelea. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunawaleta watu mataifa mbalimbali kuja hapa nchini kufanya mikutano, lakini wanapofanya mikutano wanagundua fursa zilizopo hapa nchini. Hivyo tunahamasisha pia kupitia hii mikutano kufanya uwekezaji kwa mataifa mbalimbali ambayo yanaweza kaiona fursa Tanzania na yakaweza kuwekeza. Lakini kwa wakati huo huo tunakuwa tumeandaa route ya kwenda kuona vivutio vyetu. Tunaweza tukawa tumewaonyesha kwa matangazo, kwa kutumia TV, lakini sasa physically wanaenda kuona sasa ni kitu gani tulicho nacho na tunatunza vipi. Na kwa bahati nzuri tuna vitu ambavyo viko naturally, vinaishi kwa uasili wake. Kwa hiyo hapa tunajitangaza, tunavutia wawekezaji, lakini dunia pia inaona Tanzania inafanya nini. Leo tumezindua mpango wa uwekezaji tunaita investment guideline, na lengo la kuuzindua huu mpango ni kuwaonyesha mataifa mbalimbali wafahamu fursa zilizopo hapa nchini za kuwekeza hususan kwenye sekta ya utalii. Kwa hiyo ni matarajio yetu makubwa kwamba baada ya mkutano huu tutaendelea kupata wawekezaji wakubwa hasa kwenye maeneo yetu ambayo tumeyatunza, wawekezaji kwenye upande wa mahoteli, kwenye huduma mbalimbali zinazohusiana na watalii. Lengo ni kuifanya sasa huduma ya utalii kuwa kamilifu.